Ama kuprotect data yao online.
Na msimamizi wa afisi ya mbunge wa Westlands Florence Atieno ameripotiwa kupotea. Familia ya Atieno anayejulikana sana ama maarufu kwa jina Atis Pesa imedai kwamba jamaa yao alitekwa nyara na watu waliojihami kwa bunduki mwendo wa saa 4 usiku. Watu hao walikuwa kwenye gari dogo, walimshambulia na kumzuia hadi kwenye gari hilo na kuondoka kwa kasi. Sasa wanaitaka serikali kupitia idara ya polisi kusaidia kumtafuta.
Ni vipi jana usiku baada ya saa 4 ya usiku Atis aliweza kushikwa kwa njia ambayo haieleweki na kuwekwa kwa gari ambayo tumeambiwa na bwana yake ni KCS 066S na alishikwa alishikwa kama terrorist.
In fact, we are wondering, kwani mkishika mtu kwa nini asipelekwe kotini, anaholdiwa kwa nini? We are demanding for her release and we are asking the DCI headquarters to do their thorough investigation into this matter.
Na sisi hatuogopi kuficha mtu. Wewe kama unajua umeficha Atis, utamtoa. Last time hata ripoti zako ziko kwa polisi. Ulifanya the same same thing, ukatafuta vijana waue Atis na ikashikwa. Sasa leo tunaambiwa Atis hayuko. Tunakupatia ultimatum ya 2 hours, produce Atis ama utuambie wewe ni nani Nairobi hii.
Tumekuwa kwa barabara, tumetoka kwa DCI headquarters, tumetembea police station yote, hatujaona mama Nyar Odinga Atis Pesa. Tunaambia baba kapali yako aangalie chama hii yetu, akuja tusaidie kama jeshi yake, atusaidie tupate Atis Pesa.
Benazir Bhutto anakumbukwa kuwa mwanamke